Na vijana wetu tunawahakikishia kwamba tuko na nyinyi, and as we are retiring, polepole tunaenda tukiondoka. Sababu hata mimi nilipokuwa kijana niliwaza na kuazimia kuwa pahali nipo nimefika, nami ikifika kiwango changu niwaondoke, nipeane nafasi. Na ndio nimesema vijana wa Nakuru Town East, wale ambaye mko na mkuje tusaidie, kwa sababu kuna wale ambaye tumeona wamejitokeza na wako na uwezo. Mimi sipiganii kiti cha Nakuru Town East Member of Parliament tena. Tukuje tuwasaidie, tuone vile tutaweza kukuza, waingie katika MCAs, waingie katika nafasi hizi kubwa kubwa, na zile zingine ambazo zipo, tuweze kusaidiana na tuweze kukuza nchi yetu. So kaa ngumu kama rais wetu, don't be disrupted on the course of what you want to do, governor. Fanya kazi. Watu, rais ametuambia scorecard itakuja 2027. Gikaria umefanya kazi, tunakuregesha. Rais umefanya kazi, tunakuregesha. Yule mwingine hujafanya kazi, tunakuondoa. Hivyo the scorecard will come. And this being a democratic country, let us accept the will of the people. Kama vile ndugu yetu Raila amejoin serikali, he joined it not for selfish issues, to save a country. We have a country. Na ameisema na ameirudia ya kwamba tuko na nchi ambaye lazima tuifikirie. Si story tu ya kila saa kufikiria mambo ya selfishness na ubinafsi. Amesema clearly ako hapa tuweze kumove forward. Alikuja kusaidia na kina Millie Junet wamesema kule bungeni, we are in a broad based agreement. We are not in a broad based. Ni kuleta kila mtu kwa serikali pamoja. Rais ameweka, amejumuisha kila mtu, kwa sababu na hiyo ndio tunataka tuelekee hiyo barabara. Hata hii kama tutaweza, mambo ya prime minister, mambo ya official opposition leader, hii yote iweko kwa katiba, ndio kila mtu akue pale, kwa sababu hii sheria ya ambaye tuko naye, katiba yetu ndio imetuletea problem kidogo, that the winner takes everything. Mimi nikishinda presidency ninaamua kila kitu, mimi nikishinda sijui wapi naamua. Hiyo kitu winner takes everything ni lazima ikome. Tulete a broad base ambaye wewe ambaye nimekushinda na nimekushinda kwa ukaribu sana, uko na maoni, uko na wafuasi, hebu nipate kupata fikra yako ya vile tutaendesha nchi yetu. And that is why the president has been pushing us to be able to have that broad-based government. Hata wale wapinzani wake wa jadi aliwaweka kwa serikali. Kwa nini? Because anataka kulete Kenya iwe moja, si iwe yeye akishasema kitu inakuwa ni namna hiyo, mara sijui ni kabila mbili sijui zimewekwa. Hataki kila mtu aingie alete maoni yake. Na rais kitu ambaye anahimiza zaidi, tuache watu wakuwa wakupinga tu. If you have an alternative idea, please bring it to government. Ilete kwa serikali, ilete katika hiyo public participation ambaye hata kama pengine hutapata nafasi ya kukutana na Gikaria uniuzie, tukiweka public participation, njoo lete maoni yako pale, ndio tuweze kuangalia ni maoni mzuri, ni njia gani ambayo tunaweza fanya, tutaweza kufanya. Na rais, tumekuambia vile ulituelekezea siku nyingine, kuna watu ambaye kodi hii ambaye tunalipa, watu wengi wa hii particularly the business people wanakimbilia kwenda kuja ku claim VAT ambaye hata hawafai kuclaim, running into billions of shillings. Na ulituelekezea ukatuambia kwamba tufanye jambo kule bungeni, tulete sheria. Ndio hii mambo ya kuja kusema you are claiming VAT. Yet wewe you are not, wewe unaokota tu marisiti huko na tafuta huko iko na VAT, unakuja kusema hii VAT nililipa, na umeokota risiti hata barabarani kule. You come and claim VAT ambayo unatoa pesa, unazoa pesa kutoka kwa serikali. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie hao wale watu wanakuja kufanya hiyo, tubadilishe sheria for claiming of VAT. Na wale watu ambaye wanakosa kulipa kodi, watu wanakuja wanafanya biashara kubwa, anauza shares, capital gain tax lazima iwekwe. Hao wanauza into billions of shillings. Ukiuza kitu na umepata capital gain, lipa kodi, wacha kutoroka, wacha kukosa kulipa. Kuna watu walitoroka Tanzania wakaja kufanya biashara Kenya, wakatoroka Uganda wakaja kufanya biashara Kenya, na kule walifukuzwa kwa sababu hawakutaka kuja kulipa kodi. Kwa hivyo ni muhimu pia hata sisi tuwafuatilie.
Tuweke mikakati ya kutoongeza kodi kwa Wakenya kwa sababu tunajua hali ilivyo, lakini all I just want to tell Kenyans is that Kenya has improved economically. Na in terms of mambo ya Kenya sasa imewekwa, na nilimwambia we are middle country now. Sisi hatuko kule kwa developing, tumetoka kule. Kwa hivyo Kenya imesonga juu. Tupatieni tu rais muda. 2027 chukueni hatua ya kufanya uamuzi. Lakini Wakenya nataka kuambia mtashangaa. Kwa sababu nyinyi wenyewe tu ndio mtachagua rais. Kwa sababu mambo itakuwa imebadilika hapo awali. Pale tunaelekea mambo itakuwa imerudi. Ukiangalia mambo mengi yamebadilika. Watu walikuwa wanabeba sufuria, hakuna kubeba sufuria kwa kichwa anymore. Kwa sababu ya nini? Akasema mambo tutaleta, hatuta subsidize mambo ya consumption, tuta subsidize mambo ya production. Imeleta maana kweli. Thousands, angalia watu si juzi tunaona kule Narok watu wanapiga kelele, mbona serikali hamnunui ngano? Kwa sababu tumekuza uchumi. Na rais alikuwa akiangalia tu asema tupunguze fertilizer, tupunguze nini mambo ya let's subsidize production. Kupunguza hiyo imelete mazao imekuwa marudufu, na mpaka sasa chakula yenyewe unga haikuwa subsidy, unga yenyewe iliteremka. Kwa nini? Wakulima wamepewa ma subsidies ya fertilizer, ya mbegu, ya farm inputs, mazao imekuwa mara 4, supply imekuwa kubwa, prices zimerudi chini zenyewe tu kwa sababu ya interventions ambaye serikali inaweka kwa kufanya nini. Kwa hivyo nitasema wakati siasa itakuja, tutakuja tutafanya siasa na tutaulizana maswali wakati ule. Saa hii tujaribu kujenga nchi na tuweze kusonga mbele, waweze kuendelea. Ndio wakati wetu ikifika, tukiondoka, vijana wapo wa kuendesha nchi. You don't need to incite the youth. Na tunaomba vijana, chukueni kura, jiwekeeni katika nafasi hizi za siasa, muweze kwenda kulete policy na mabadiliko ya kisheria ambaye itaweza kusaidia vijana. Sisemi hata mimi siwezi. Nitapeana mfano. Kwa mfano, mimi nilipeleka mswada bungeni ambaye natarajia hivi karibuni itapigwa. Watoto wengi katika miji mikuu wanashikiwa loitering, wanashikiwa sijui kupiga matatu, wanaita nini hiyo jina wanatumia kugonga hii tauti ya vijana wetu wa matatu wanashikiwa nini, felony. Ati wewe unatembea barabara unaonekana kama mtu ambaye kijana anakaa kufanya uhalifu. Hiyo sheria nilipeleka bungeni itolewe, ndio vijana wetu wapate nafasi ya ndio waache kushikwa kwanza. Ya pili, katika biashara zetu, katika PFM Act imesema 30% ya idara zote za serikali lazima iende to the vulnerable groups, youth, women and people with disability. Hiyo ikaletwa na Mwai Kibaki, akaleta fikra, na mshukuru Sakaja ambaye alikuwa ni youth katika bungeni wakati ule, akaiweka kisheria wakati wa Uhuru Kenyatta, akapiga kidole 30% sasa inaenda kwa special groups. Lakini haitoshi hiyo, kwa sababu ukishapata asilimia imewekwa, kisha ni vipi utaweza kwenda kufanya tenda? Ni lazima uanze kuapply, upewe hiyo. Rais Ruto amepunguza gharama ya kuanzisha kampuni. Tutaomba vijana wetu ingieni kwa biashara. Gharama Ruto amepunguza gharama ya kuanzisha kampuni kutoka maelfu ya 100 na mpaka 10,000 peke yake, na utapata cheti chako within a month. Mimi nilifanya nini bungeni? Nilipoona utapata vijana wengi nikawasajilisha wakapata vyeti vya kufanya biashara, lakini wakienda kuitisha biashara wanaambia hamna NCA, the National Construction Authority certificate, ambazo 4 na zote zinataka kulipiwa. Hii moja inataka 20,000. So unakuta kijana ako na certificate ya incorporation, lakini hawezi enda kutafuta biashara kwa sababu NCA anaitishwa na ni lazima gharamia, ambaye hana pesa tena. Mimi niliweka mswada nikasema wale wanaanzisha status NCA 8, 7 and 6, vijana wa mama na walemavu wakubaliwe wapewe hiyo cheti bila malipo yoyote. Lakini kama ni kurenew, wa renew that way, Ataenda kule akishapata certificate of incorporation, ataenda NCA, atapewa vyeti vyote vinne, ataenda kuomba, kwa sababu lazima uwe na hizo vyeti ndio upate biashara. Mimi kama mzee nilileta kusaidia wale youth wapate kazi. My challenge to the youthful members of parliament ambaye wako pale ni kwamba tafadhali wacheni kulala kule bungeni. I'm challenging the young members of parliament. Please take up that space. Please come up with policy and legislation that is going to help the young people to be able to do business, to be able to venture into positions of elective positions, kwa sababu tusipofanya hivyo, leteni mijadala ambaye, kwa sababu nyinyi ni vijana, mnakaa na hawa vijana, mnanong'onezeana na mimi nikikaa nakaa na wazee kama Kings Maina, huyu rafiki yangu, tunaongea mambo ya historia, lakini nyinyi vijana mnaongea mambo yenyu ambayo inakwaza. Hata sisi wazee tunaongea mambo inatukwaza sisi kama wazee. Si kusema siwezi leta ya, lakini yule kijana ambaye mbunge kijana ako bungeni ndio ako na information ambayo itaweza kuleta policy, kuleta legislation ambayo itasaidia vijana wetu waweze kupata ajira, waweze kupata nafasi katika uongozi. Kwa sababu nasema as we are also pushing for the young people to join politics and things, those who are there for now, can we start with them? Waanze kuwaleta hizo policy, mabadiliko ya kisheria na mambo mengine ambayo itaweza kusaidia vijana wetu kuweza. Kwa hivyo tutaomba ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali usi-incite, lakini waelekezee. Tunakujua wewe ni mtu ya hali na mali, Mungu amekubariki. Kwa mfano tungekusikia umeanzisha foundation ya kuambia kila mtoto ambaye angetaka kufanya biashara wa kwanza 100 tutapeana shilingi 200,000, njooni niwapatie capital yako. That is what the kind of leadership tunataka. Utuelekezee kwa mfano, kwa sababu Mungu amekubariki kwa hali na mali, si utumie hiyo hali na mali yako kuwaamsha wale ambaye, kama unaona kuna watu, come up with ideas, and because you have the resources. Na ile kitu ambaye tunakosa zaidi ni hela, watoto wetu kufanya kazi. If you could come up with an idea. Mimi kwa hali yangu kidogo ng'ang'ana hapa na pale, nawekea mama ka trail ya sausage, nawekea kijana ka mashini ya welding pale. Pia njoo tushikane kwa hiyo barabara ndio tuweze kusaidia watoto wetu, kwa sababu hatuwezi tu kuambia nendeni mkatae ama rise up. Rise up ndio, lakini kwa utaratibu ya kuelekea. Na vijana wetu tunawahakikishia kwamba tuko na nyinyi, and as we are retiring, pole pole tunaenda tukiondoka. Sababu hata mimi nilipokuwa kijana niliwaza na kuazimia kuwa pahali nipo nimefika, nami ikifika kiwango changu niwaondoke, nipeane nafasi. Na ndio nimesema vijana wa Nakuru Town East, wale ambaye mko na mkuje tusaidie, kwa sababu kuna wale ambaye tumeona wamejitokeza na wako na uwezo. Mimi sipiganii kiti cha Nakuru Town East Member of Parliament tena. Tukuje tuwasaidie, tuone vile tutaweza kukuza, waingie katika MCS, waingie katika nafasi hizi kubwa kubwa, na zile zingine ambazo zipo, tuweze kusaidiana na tuweze kukuza nchi yetu. So kuna mengi ambaye tutapata nafasi ya kuweza kuongea. Nichukue nafasi hii kuwarudishia Bwana DCI hapa Nakuru pamoja na ODPP ofisi kwa kuchukua majukumu ile mmechukua kuregesha stability ya na some confidence, kwa kusema wale walihusika kwa kupotea ama kwa mauaji ya Brian wachukulie hatua. So we look forward to that, na hivyo ndio tunataka. Pili, nitauliza waziri wa tourism na mambo ya livestock and fisheries, nimelete mabadiliko kidogo kuomba Lake Nakuru tumebahatika kupata samaki ambaye sisi hatujui kwenye zilitoka. Mimi nimelelewa hapo, kwa tunachuna mboga tu pale kwa sewage ya Nakuru, kwa nachukua mboga tukiwa kijana, hakukuwa na samaki hata moja. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametutunuku na samaki wengi wakubwa, wazuri, watamu na kwa ladha. Tunaomba ile mswada nimelete kule bungeni Kuomba tu nafasi ya leseni. Vijana wetu wamewacha mambo ya ukora, ni wachache tu wamebaki katika hiyo, na tutadili na wao, lakini vijana wetu wapatiwe nafasi waingie kwa Lake Nakuru National Park. Niliongea na waziri akasema, mimi sina pingamizi kama tutapata kitu ambaye itainua hali ya uchumi ya Nakuru na watoto wetu, I will be very much willing to allow people to go and do fishing but with a license, kama vile inavyofanyika katika sehemu zingine, Lake Naivasha, Lake Turkana, kule Lake Victoria, samaki uvuvi inafanyika, watu wapewe leseni. Kama hapa vile inasemekana is a rhino sanctuary, tupewe corridor na masaa ya kuingia na kutoka, ndio mtu yoyote ambaye atapatikana kule porini achukuliwe hatua ile atachakuliwa. Lakini kama tumepewa corridor na masaa, muingie saa fulani na mtokee hapa, watoto wetu wapate ajira. Nashukuru sana wa vijana wa kwangu wale walikuwa katika magenge ya confirm na wakawacha, wakaanza kufanya biashara, na wengi wanafanya hiyo biashara sasa ya samaki, na wananiambia kabisa hatuna kwingine, na hii ni biashara ambayo tunaona inaweza tuletea. Tuombe mkubwa wa Bwana DG wa KWS, kuna maofisa wako wa KWS ambayo wanafanya biashara kubwa sana ya samaki. Magari inatoka huko na ile ya fridge na matons of tons of samaki zikitoka kule, ikifanyika na maofisa wako wako kwenye mshahara na wanafanya illegal fishing. So the only way ambaye tunaweza saidiana kumaliza hiyo illegal fishing na ofisa wako ni ukubalie leseni zitolewe, ndio kila Mkenya ambaye atapata nafasi aombe leseni apewe, aingie kule afanye biashara ya haki bila kujificha, kwa sababu huwa nahurumia vijana wangu sana. Wengi wanaingia usiku usiku porini, kuna simba, kuna chui, kuna wanyama wabaya wabaya kule, lakini they risk their life just to do some business. So tutaomba tu bwana mkubwa Director General wa KWS, take action against your officers who are doing the illegal fish business. Na we can only sort out that if a license is given to the locals. Tunajua kuna mambo mengi ambayo mumesema. Yule kijana alipigwa risasi Eliud, bado mpaka saa hii as we are talking ananipigia simu tangu jana, tuangalie sort out. Alipigwa risasi hawezi kujimudu katika familia yake. So ni vizuri mufikirie kama KWS, huyu ni kijana mdogo amesoma, ako na hatia. Kupigwa risasi si kusema ndio mwisho ya mambo yake, lakini kwa sababu alipigwa risasi kutokana na mambo yale, akiandikwa kazi kwa KWS, hata awe atakuwa dereva ama awe ni karani mahali fulani, ni muhimu pia muangalie kurudisha, you give back to the society, kwa sababu it's the same society ambayo imechunga Lake Nakuru National Park tangu independence, siku miaka ya jadi. Wale wenye wanakaa katika hiyo maeneo ndio wanakuchungia park yako. Hakuna uhalifu mkubwa unafanyika katika park yetu ama poaching ama nini, kwa sababu watu wetu wako vigilant. When they assist you with a lot of information of some people you have seen going into the park, please angaenda uangalie poaching haifanyiki kabisa hapa Nakuru. So tunaomba tu Bwana Director General, allow our children to do some business kule. So tutaomba mwisho kabisa, tunaomba niwakumbushe wakazi wa Nakuru Town East, fikeni kwa ofisi zetu, toeni maoni yenyu. Mimi nitakuwa pia pale kutoa maoni kama mtu ya Nakuru Town East, mpiga kura, because I vote. Taenda pale kufanya hiyo na nitaiweka, tuiweke hii vitu katika sheria zile zinafaa na ndio tuweze kufanya ninio. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, siasa tupunguze, na nashukuru gavana wetu amerudi sasa, piga kazi. Walikuwa wakisema kwa sababu ni haki ya kila mwanamke kuzaa, so juu umerudi, fika mashinani, ile kazi ambayo ya muhimu iko mbele yako, njoo uimalize. Zile miradi ulimaliza, njoo umalize. Usisikize